To begin with, hiyo project bado ipo ila haikufanikiwa kwa wakati ule niliotaka kufanya. Na nina pending project na actor Ramsey Nouah kutoka Nigeria ambayo ni tulikutana kupitia one of my directors ambaye nafanya naye kazi karibu sana, director Hassan Faisal Mufti ambaye yuko Kenya, runs Coastal Films, ambaye nila collaborate naye pia kwenye hiyo movie ya Sio Riziki ambayo Ramsey alikuwa anafaa acheze. The problem ilikuwa kidogo payment ya Ramsey is quite big ukiangalia pia kazi yake, reputation yake ni msanii mkubwa, and at the same time yeye mwenyewe ndo alikuwa interested kufanya kazi na mimi. Alimapproach the director, director akanitaarifu na mimi nikafikiria kama nitapokuja kwenda kufanya project na yeye kwenye kazi yake, basi niue ndege wawili kwa jiwe moja wanavyosema, na mimi niende kule na wasanii wa Tanzania na Kenya tukafanya project kwa pamoja, Kenya, Tanzania and Nigeria. So kwa ile filamu ya Sio Riziki, kwanza one problem it was the finance, kidogo ilini cost a lot of money, na pia tayari budget ya payment ya ilikuwa I can't afford at that time. Na pili, the movie Sio Riziki ilikuwa ina main stars wengi, ilikuwa inahitaji stars casting wengi, na mimi nahitaji filamu itakayofanya na Ramsey iwe only me and him, ambayo it's a main star. So the project is still coming. My next movie inaitwa The Fixer.
Okay.
Yeah.
So Ramsey atashiriki kwenye movie gani?
Ramsey anashiriki kwenye hii movie nitakayofanya ambayo ndo nitakayofungia mwaka.
So wewe utaenda Nigeria ama?
Kwa mimi nitaenda Nigeria mwenyewe pamoja na wasanii ambao nitawacast from Tanzania and some from Kenya. Nitatumia director wa either Tanzania au wa Kenya na nitatumia na director kule. Napenda sana kuona director wawili au watatu kwenye project moja.